Niko hapa kwanza kusikitika kidogo kwa kauli ambazo zimekuwa zikiongelewa na mbunge wa Iringa mjini Bwana Peter Msigwa. Huyu bwana amekuwa mtu wa ajabu sana. Amekuwa mtu wa kupinga maendeleo, hapendi maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Iringa, hapendi kuona Iringa ikisogea mbele kimaendeleo. Kila jambo anapinga, lakini mbaya zaidi amekuwa na kauli za hovyo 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 kwa serikali, lakini ana kauli za hovyo hata kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Jambo ambalo hili sisi kama umoja wa vijana mkoa wa Iringa hatuwezi tukalivumilia. Na mimi niseme ninamuonya, hii ni mara ya mwisho, aache mara moja kuzungumza kauli ambazo zinaenda kuleta kero kwa wananchi wetu, lakini zinaenda kugombanisha serikali na wananchi wake. Juzi tumetizama yeye amekuwa amezungumzia masuala ya ziara ya mkuu wetu wa mkoa wa Iringa. Mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Salum Ally Hapi anafanya kazi kubwa, amekuwa akizunguka kila tarafa ndani ya mkoa wetu, ametembea zaidi ya vijiji vingi, amefanya mikutano midogo 48 katika ziara zake, mikutano mikubwa zaidi ya 14, lakini ametembea zaidi ya kilomita 3000 na kitu katika mkoa huu kuhakikisha wananchi wanyonge kero zao zinaweza kutatuliwa. Yeye anakuja kusimama, amekurupuka, anaanza kuzungumza ziara haina tija, ziara haina hivi, ziara ina gharama kubwa. Sasa mimi nimuulize jambo moja Bwana Msigwa, yeye amefanya ziara gani katika mkoa wa Iringa ambayo ina tija kwa wananchi? Zaidi ya kupinga maendeleo ya wananchi wa Iringa, zaidi ya kutukana viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Rais, zaidi ya kutukana na viongozi wengine hata wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wasimamizi na watekelezaji wa ilani, ambao ilani hiyo ndio inaleta maendeleo ya kweli kwa wananchi wanyonge wa mkoa wa Iringa. Sasa yeye ni mbunge wa jimbo moja. Mkoa wa Iringa una majimbo 7 ya uchaguzi. Wabunge wote wapo kimya, wako busy kufanya majukumu yao. Mzee wetu Lukuvi anafanya kazi kubwa katika Wizara ya Ardhi, lakini mbunge wa Isimani, wana Isimani wanajivunia, wapo kina Chumi, kina Rita Kabati, Rose Tweve, kina Mahmudu Mgimwa, kina Kigola na wengine ambao wanafanya kazi kubwa, kina Mama Mwamwindi katika jimbo la Iringa mjini. Ila yeye anapinga. Sasa unaweza ukatizama zaidi ya wabunge 9, kwa nini apinge peke yake? Lakini hata madiwani wake wamemdharau kwa kauli zake za hovyo ambazo amekuwa akizitoa mara kwa mara. Yeye anapinga ziara ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini madiwani wa Chadema wameshiriki ziara ya mkuu wa mkoa kwa sababu wameona ina tija na inaenda kutatua kero za wananchi wanyonge wa wilaya ya Iringa mjini. Sasa mimi ninamuonya na nimekuja kuzungumza ili aelewe kwamba yale anayoyafanya sisi kama umoja wa vijana hatukubaliani nayo na hatuwezi tukamchekea kwa upotoshaji anaofanya. Yeye tunatambua amechoka, wananchi wamemchoka, siasa kwa sasa imemshinda, anaona kabisa kwamba zaidi trend inavyokwenda hata 2020 hana chake, atafute kazi nyingine. Kama anashindwa kufanya mambo ya maendeleo, anashindwa kuwasaidia wananchi wa jimbo la Iringa mjini, aende akatafute shughuli nyingine, lakini sio kupinga maendeleo. Tunaweza tukatizama katika bajeti zote, hakuna bajeti ya serikali ambayo Bwana Msigwa amewahi kuiunga mkono. Kila bajeti anapinga, anasema hapana. Maendeleo yakifanyika, utanuzi wa airport anasema mimi nimefanya. Ikitokea barabara zinajengwa, yeye amefanya. Yeye anafanya kwa fedha gani? Fedha inatoka serikali kuu katika bajeti iliyopitishwa na wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana maendeleo ya jimbo la Iringa mjini yanapatikana kwa sababu wapo wabunge na wapo viongozi makini wa serikali wanaofanya hiyo kazi. Sasa hili nilikuwa napenda nimwambie kwamba aache mara moja kauli zake za kishamba ambazo zinaenda kugawa wananchi wa mkoa wa Iringa, kutengeneza chuki kati ya yeye na sisi na serikali. Hili jambo halikubaliki. Lakini lazima tuseme serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli imefanya kazi kubwa. Tunatizama kuna elimu bure ambao watoto wanaenda shuleni hawatoi ada, lakini zamani walikuwa wanalipa. Huyu mtu bado anapinga na kubeza hizi jitihada. Miundombinu tunatizama kila mkoa barabara zinajengwa, madaraja yanajengwa, miundombinu inaboreshwa. Hii yote ni kuwasaidia Watanzania waweze kufanya kazi vizuri. Lakini tunaenda kwenye sekta ya afya. Mheshimiwa Rais ameimarisha, ameongeza bajeti ya Wizara ya Afya na mambo yanaenda vizuri, watu wanatibiwa, dawa zipo za kutosha, nchi inaenda katika mwongozo mzuri. Lakini kuna maendeleo makubwa ya kiuchumi, tukiangalia ununuzi wa ndege ambao unakuza sekta ya utalii. Lakini hao watu bado wanapinga na Msigwa akiwa ndani ya hilo jambo kwamba hili haliwezekani. Hiki kitu sisi hatuwezi tukakikubali. Tuangalie Stiegler's Gorge ambayo itaokoa matumizi ya umeme na kuongeza chachu ya umeme katika kuelekea Tanzania ya viwanda. Hili jambo bado huyu mtu anabeza. Ujenzi wa flyovers Dar es Salaam tumeona foleni zinaenda kupungua na wananchi wa Dar es Salaam wanaenda kukaa kwa utulivu na misongamano ile isiyokuwa na tija inaenda kuisha. Sasa huyu mtu ni mtu aina gani? Kila zuri linalofanywa na serikali ya awamu ya 5, kila zuri linalofanywa na mkuu wetu wa mkoa, kila zuri linalofanywa na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wasimamizi wa ilani, yeye analibeza. Yeye ni nani katika jimbo hili? Sasa mimi ninamuonya na ninamtaka aache mara moja.
Yeye kama anatafuta kiki kupitia Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi hatutoi kiki. Sisi tunatekeleza maendeleo, tunawapelekea wananchi wanyonge maendeleo, tunaenda kusikiliza kero zao kama mkuu wa mkoa ambavyo amekuwa akifanya, anasikiliza kero za wananchi wanyonge ambao walikuwa hawafikiwi na watu au na viongozi wakubwa, lakini Bwana Salum Hapi ameweza kujielekeza na kutatua hizi kero. Sasa Msigwa aache mara moja hii tabia yake. Lakini kuna mambo mengine ambayo yeye kama Msigwa lazima ajitathmini. Halmashauri ipo chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini halmashauri hii imekuwa ina wizi na ubadhirifu. Miradi ya maendeleo ikiwemo machinjio, kuna uhuni unafanyika pale. Kila unapogusa wao wamejipa tenda. Meya ndiyo mwenyekiti wa kamati ya uchumi na fedha, yeye ndio anahangaika kusimamia, anajikagua yeye mwenyewe. Unawezaje ukasimamia mradi wewe ndio mwenyekiti, wewe ndio mkaguzi? Kuna uhakiki safi hapo? Haupo. Kwa hiyo tuwatake halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini wajitathmini, wajiangalie mienendo yao wanayokwenda nayo inawaumiza wananchi wa Iringa mjini. Lakini unapoona kwamba katika chumba cha sindano mtoto analia, ujue sindano imemuingia. Msigwa amepagawa.